Katika makala ya kila Jumatano ya Kona ya Afya tunaangazia masuala ya dhiki au masumbuko ya mawazo miongoni mwa watoto hasa baada ya likizo ndefu wakati wa janga la corona. Mwandishi wetu Lois Wangoi amezungumza na mtaalamu wa afya ya watoto kuhusiana na taswira hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Kwa takriban mwaka mmoja, watoto walilazimika kukaa nyumbani mwaka jana kutokana na janga la korona. Kulingana na wataalamu wa afya, mazingira haya mapya yalisababisha ongezeko la dhiki na msongo wa mawazo miongoni mwa watoto.
Mwaka uliopita watoto waliacha kwenda shule. Shule zilifungwa mwezi wa 3 na wakakuwa nyumbani. Na kwa wengine inaweza kuwa jambo la kutokwenda shule ambapo walikuwa na husiana na watoto wengine wenzao, na wengine walikuwa wanapata chakula shuleni, na wengine hata kukuwa na walimu ambao wanawadhamini. Hiyo jambo liliweza kuwa lilikuwa na stress kwa la dhiki kwao.
Wiki mbili tu baada ya kurejea shuleni, visa kadhaa vya wanafunzi kufanya vitendo vya kutamausha au kuduaza vimeibuka. Mwanafunzi wa chuo kikuu ameshtakiwa kwa kuangamiza familia yake nzima Kiambu. Wanafunzi wawili wamejitoa uhai kwa madai ya kuiba shilingi 10 na 20 Murang'a na Kisii mtawalia. Wataalamu wanasema masumbuko ya akili miongoni mwa vijana ni dhihirisho la ugumu wa kipindi walichokosa shule au mazingira magumu mwaka jana.
Kwa hivyo ukiona labda kuna shida ama kuna tofauti, kwa mfano unaona mtoto kawaida alikuwa anaongea sana, amenyamaza sasa, ama mtoto alikuwa ananyamaza, anaanza kuongea sana, ama hata watoto kwa mfano kuna umri unafika ambapo kama ni usiku kwa kitanda walikuwa wameacha kukojoa, unaona tu inaanza mtoto anaanza kukojoa. Kwa hivyo mambo kama hayo inaweza athiria kwamba kuna jambo ambalo si kawaida.
Katika tukio la hivi punde lililowaacha wengi vinywa wazi, mwanafunzi wa shule ya Kisii aliwashambulia walimu wake wawili kwa kisu na kuacha majeraha mabaya alipokataa kuadhibiwa.
Na tena si kawaida kwamba mtu yeyote tu kuchukua kisu na kudunga mtu mwingine si jambo la kawaida. Inaweza kuwa labda mtu ako chini ya athari ya madawa ya kulevya, ama inaweza kuwa pia ni ugonjwa ambao ugonjwa wa akili, kwa Kizungu, kwa Kiingereza tunasema mental health. Inaweza kuwa psychiatric issue. Na sababu mtu akiwa mgonjwa hivyo, kuna vile kwa mfano naweza kuwa na kuangalia na kuona, lakini mimi sioni wewe kama Lois, naona kama mnyama. Kwa hivyo nikitaka nikichukua kisu, mimi nachukua kisu sababu najua ni mnyama nagonga.
Aidha, magonjwa ya akili yanayotokana na kuongezeka kwa dhiki miongoni mwa watoto na vijana ni jambo la kupewa uzito ili kuzuia visa vya kujutia.
Na magonjwa kama haya si kitu inatokea tu wakati moja, ni kitu ukikuwa kama mzazi, kama mlezi, ukiwa nyumbani unaangalia vizuri, inabidi uone kwamba kuna vile mtoto anabadilika, haoni. Mambo kama haya yakitokea, inabidi kama mlezi, kama mzazi unapeleka mtoto nyumba, unapeleka mtoto hospitalini aangaliwe ili madaktari wataweza kujua shida iko wapi.
Kando na kuhakikisha watoto wanapata wosia na mwongozo wa mara kwa mara, wadau wanasema kuna haja ya matumizi ya mitandao ya jamii kudhibitiwa. Lois Wangoi, Kona ya Afya, NTV katika kaunti ya Uasin Gishu.